Asante. Mimi naitwa Sereri Samson Mturi, ni mtendaji wa kijiji cha Nyamakendo, kata ya Machochwe. Karibu sana.
Asante. Mtendaji, hapa wananchi wako wakiwa wamelalamika vitu vingi, ikiwemo swala la hospitali kujengwa kukaa muda mrefu pale tangu 2017 msingi ulianza mpaka leo jengo hilo halijaweza kukamilika. Kipi unachozungumza wewe kama kiongozi, kipi unachofahamu kuhusu hospitali mpaka sasa?
Ni kweli hospitali na muda mrefu sana haijakamilika, lakini kuna hatua ambazo zimekuwa zikifanyika, ikiwa ni pamoja na kutafuta ufadhili kwa majirani zetu wa hifadhi ya Serengeti. Tumeshapeleka dokezo na wako kwenye utaratibu wa kuweza kutuletea majibu kwa ajili ya kuanza sasa ukamilishaji na hatimaye yake tuweze kuanza kupata huduma ya afya.
Tangu mwaka 2007 mpaka sasa utaratibu huo nimeuanza tangu 2007 au sasa hivi ndo mmeanza?
Utaratibu huu tumeuanza mwaka jana, mwaka 2020 mwezi wa 9. Na tumekuwa tukifuata taratibu, hatimaye yake muda si mrefu sana atatupatia majibu kwa sababu tumeshapeleka BOQ na mahitaji mengine anaweza kukamilisha hiyo zahanati.
Nje ya TANAPA labda mnaitegemea kama ulivyosema, kuna taasisi mbalimbali ambapo zinahusiana na utalii ambazo mmeomba, kwani hamna namna nyingine ambayo labda serikali kuna fungu imetenga kwa ajili ya kusaidia kijiji au kata kama hii ya Nyamachochwe?
Kwa upande wa serikali hatujaweza kupata msaada wote kwa sababu hatujaunganisha, lakini tulishapeleka taarifa na wameshakuja kuona hatua iliyopo hilo jengo, na huenda lolote linaweza ikatokea, japo hatujapata taarifa yoyote kuhusu msaada kutoka kwao.
Na kuhusu turudi upande mwingine wa shule. Shule pale tumeona kuna population sana ya wanafunzi, mpaka wengine wanakaa nje, wanafanyiwa, wanafundishiwa nje, wanasaishiwa nje. Sasa changamoto kama hiyo, kipi ambacho unazungumza au kuna utaratibu gani ambao labda kama kijiji kimetenga kwamba kwa ajili shule ina upungufu wa madarasa, sisi kama kijiji tumeamua kufanya hivi na hivi na hivi?
Cha kwanza tulichokifanya kijiji kama kijiji na serikali kwa ujumla ni kutafuta eneo kwa ajili ya kujenga shule nyingine ambayo sasa itaweza kusaidia kupunguza idadi ya wanafunzi katika shule ya kwanza. Kwa hiyo tumekaa vikao vya halmashauri ya kijiji, lakini vile vile tumekaa vikao vya mikutano ya kijiji. Hatujaweza kupata eneo, lakini tuko kwenye hatua za kuendelea kutafuta eneo kwa ajili ya kujenga shule nyingine kupunguza idadi ya wanafunzi waliopo katika shule ya kwanza.
Kuna mchango gani wa serikali kati ya hizo harakati zote ambazo mnazifanya?
Mchango wa serikali bado hatujaweza kupata kwa sababu kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ni kutafuta eneo. Tukishamaliza kutafuta eneo, tutapeleka taarifa ofisi ya elimu ambako ndiko taasisi inayotegemewa kujengwa, na baadaye wananchi tutajichanga kwa kushirikiana na serikali, hatimaye tutaweza kufikia malengo tunayokusudia.
Maoni yako ni nini juu ya serikali?
Maoni yangu juu ya serikali ni kwa upande wa afya, ingekuwa ni vizuri zaidi kuweka mchango wake ili kupunguza adha za kina mama na watoto kwenda hospitali za kituo cha afya cha Machochwe, lakini vile vile kupunguza vifo vya watoto. Katika eneo hili kuna watoto wengi sana wanakufa kutokana na kukosa huduma, kwa sababu huduma ziko mbali kidogo na kijiji. Kwa hiyo mimi nafikiri kwamba tungepata huduma ya afya kwanza, ingeweza kuboresha na kupunguza vifo vya watoto, lakini vile vile na vifo vingine ambavyo vingeweza kutatulika katika zahanati yetu ya Nyamakendo.
Kwa upande wa elimu, kipi unacho
Kwa upande wa elimu, kwanza tushughulike na kutafuta eneo. Tukishapata eneo, sasa ndio hatua nyingine itafuata, ikiwa ni pamoja na kuanza ujenzi na kuomba sapoti kutoka halmashauri, ikiwa ni pamoja na vifaa vya ujenzi, labda sementi, bati na mbao. Lakini kwa upande wa matofali, mchanga, mawe na matirio mengine ambayo yanaweza katokea huku, basi wananchi tujichange change na tuweze kufanikisha hilo, kwa sababu watoto ni watoto wetu na wanatugusa moja kwa moja sisi kama sisi wazazi.
wewe kama mwana mtendaji umeshajaribu kuzungumza na wanafunzi na wanakijiji wako kwamba tutafute eneo au tutafute eneo ili tuweze kujenga shule, tuepukane na changamoto ambazo zinawakabili watoto wetu wanashindwa kupata elimu bora?
Tumeanza na serikali kama serikali, baada ya serikali kutoka tutaingia sasa wananchi kama wananchi.
Lakini wananchi, serikali tuanze kwanza serikali kwa kuibua ni sehemu gani tutapata eneo, alafu baada ya kupata eneo sasa tutaita mkutano mkuu wa kijiji, tutawajulisha na tutapata sapoti, tutatengeneza muhtasari mzuri na hatimaye tutapeleka sehemu kuna kuhusika.
Okay, kipi unachowaambia wananchi wako sasa?
Mimi kitu kinachoambia wananchi ni ushirikiano katika ufanikishaji kwanza wa eneo la shule, kujenga shule mpya, lakini vile vile kuna changamoto kubwa, kuna upande wa nyumba za walimu, nyumba za watumishi wa afya. Hilo na lenyewe ni changamoto kubwa kwa sababu tuko kwenye process ya ufanikishaji wa zahanati, lakini vile vile hawezi kuja zahanati bila watumishi kupata sehemu ya kuweza kuishi. Kwa hiyo wananchi tushirikiane moja kwa moja kwa sababu hili swala linatugusa sisi kama sisi. Sisi kwanza, alafu ndio wengine baadaye.